Hapa. Sifa kwa Yesu, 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 sifa kwa Yesu. Chini, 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 chini. Chini, chini, chini. Shuka chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini. Kile, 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 kile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are you still with me? Hallelujah. So, number 2, why purity matters. Tuko tunaandika. Number 2, why purity matters. In the book of 2 Timothy 2, verse 21. In the book of 2 Timothy 2, verse 21. Mwenye mpaka wa Kiswahili atusomee.
Biblia inasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Bwana Yesu asifiwe. Those who have been cleansed, wale ambao wamejiweka kuwa pure, those ones who are pure. Mungu anasema ati mtoto akizaliwa sasa hivi, huyo mtoto akizaliwa sasa hivi wanamuita nini? He is a pure human being. Si ndio? Wanasemanga ni mtoto ambayo hana ile dosari yoyote ama dhambi, si ndio? Akizaliwa sasa hivi na akufe, Mungu anamfanyia nini? Wanamzika immediately, na si ati watu wote wanaenda kumzika, si ndio? Inakuwa tu immediate. Juu hata hajakuwa, hata hajatenda kitu, hajafanya, hana historia, he is pure. So you also being pure, wewe pia ukikuwa pure in your heart, it means you are welcoming Christ inside you. Na Mungu anaweza kutumia at any given time. Bwana Yesu asifiwe. In that book of 2 Timothy 2 verse 22, it has talked about those people who have been accepted, they have accepted to be pure. Those ones who have cleansed themselves, they have accepted to be washed by Christ. Bwana Yesu asifiwe. Mmekubali kutumika na Mungu kwa sababu of being what? Pure. The next point, number 3. Number 3, we have challenges to purity. Challenges to purity. We have challenges to purity. So, ukikuwa pure, when you become pure, ukiamua kutumika na Mungu, ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu, lazima kutakuwa na challenges. Bwana Yesu asifiwe. So challenges to purity. Number 1, we have peer pressure. Number 2, we have media influence. Number 3, we have loneliness. Number 4, we have curiosity. Number 4, we have what we call as curiosity. So when you become pure, like for example, ukiwa shule, alafu wewe ni ule msee mwenye watu wakifanya makosa unawastaki kwa mode. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao walikuwa wanafanyanga hivyo wakiwa shule,